Dakika zinayoyoma, dakika za mtanange wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza katika mchezo ambao unachezeka katika uwanja wa Omdurman Sudan, uwanja wa Al Hilal, mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya awali preliminary round, mchezo unaokutanisha timu ya Hilal Al Sahil ya Sudan dhidi ya Geita Gold ya Tanzania. Ni mchezo mgumu kweli kweli, na mchezo ambao timu hiyo ya Hilal Al Sahil Sports Club wamezuia mchezo huo kuwa na mashabiki. Kwa hiyo ni mchezo ambao unachezwa bila ya mashabiki, lakini pia timu ya Geita Gold wanacheza kwa makini kabisa, maana ni mchezo wa away, lakini pia na timu ya Hilal Al Sahil nao wanacheza kwa tahadhari kweli kweli ili waweze kupata matokeo. Bado timu zote milango inakuwa ni migumu kwa pande zote mbili, lakini ni mchezo ambapo timu zote zinacheza kwa tahadhari zaidi ili ziweze kupata matokeo. Dakika 45 za kwanza zitaamuru ni nani anaondoka vizuri katika chumba cha kubadilishia mawazo hiki na kile na mbinu, lakini pia na dakika 45 za kipindi cha pili zitaamua ni nani katika mchezo huu anaondoka na matokeo. Lakini timu zote zinashambuliana kwa zamu. Ukitazama Geita Gold wanavyocheza, wanacheza kwa makini kabisa sambamba na timu ya Hilal Al Sahil. Niseme kwamba Watanzania wote tuendelee kuiombea Geita Gold, maana mchezo huu ni kama timu ya Hilal Al Sahil wametengeneza figisu nyingi za nje ya uwanja ili Geita Gold waweze kuwatoa mchezoni na Hilal Al Sahil wapate matokeo kiurahisi. Lakini all the best Geita Gold, na tunatarajia kuona wanapata matokeo mazuri, maana mchezo uko wazi, yeyote anaweza kushinda. Timu nyingine ambazo zishacheza michezo ya kimataifa zilizowakilisha taifa la Tanzania, tukiachana na mchezo ambao unaendelea, Geita Gold ikiwakilisha taifa la Tanzania, ni Yanga na Simba ambazo zilicheza jana away na zote ziliibuka na ushindi. Watanzania tunatumai kuona leo Geita Gold nao wanaibuka na ushindi katika mchezo huu wa away unaochezwa katika uwanja wa Omdurman Sudan, uwanja unaomilikiwa na Al Hilal ya Sudan, mchezo ambao umeanza majira ya saa 2 kamili usiku ambapo ni sawa na majira ya Kitanzania kwa Sudan ni saa 1 kamili usiku. Kwa mchezo huu na kwa ujumla wa matokeo, unahisi timu ipi itaibuka na ushindi? Share kwenye upande wa comment ya comment section. Asante.